Mbyani Dispensary, the 1980s built facility in Kilome constituency, Makueni County, erected by Italians and abandoned by the Catholic Church, still stands firm. Inside once a life-saving facility is nothing to smile about. Only scattered old syringes, patients' documents, expired medicine, but the pain of the suffering community stares. Yet there is a great sense of concern. When one enters this enclosure, it's completely impracticable. The once clean facility surrounded by overgrown shrubs and weeds, doors, windows, filling cabinets, and beds are vandalized, with some rooms having maize cobs. And at one corner, a makeshift bed is evident, a show that some people find their way inside the building to take a sleep.
Jina naitwa Justus Mololo, na hii hospitali ilijengwa nikiwa secondary school. And after secondary school I was one of the beneficiaries wenye walisaidika hapa wakiwa wagonjwa, kwa sababu kuna wakati nilikuja nikatibiwa hapa nikiwa na kidonda kwa mguu, na daktari alikuwa anaitwa Kasanga, yule wa kwanza kutibu katika hii hospitali wakati ilikuwa ina operate under Catholic Mission. Shida yake baada ya huyo daktari kukaa kwa muda alitolewa na yeye akaenda kafungua kliniki yake, kukaletwa mwingine. Sasa kutoka wakati ule mimi nikatoweka, nilikuja kukuta sasa ikiwa katika hali ilivyo. Just 2 years ago, so I came back. Mimi nitoka huko. Pendekezo langu kwa serikali, kama wangeshughulika watufungulie hiyo hospitali, maana ilisaidia eneo letu, na sasa hatuna hospitali iko karibu. Zile hospitali ziko karibu, ziko mbali sana, watu natembea. Hata mtu akiwa na emergency case itakuwa shida, kwa sababu pia transport ni shida, na hospitali dispensary ziko karibu, ziko mbali kiasi. Kwa hivyo hospitali ingeshughulika, tufungulie hiyo hospitali, watu wa eneo hili wangesaidika pakubwa. Kilomita kama 4, kilomita kama 4, ile iko karibu ni mbili ziko karibu, lakini kilomita kama 4. Moja iko mahali panaitwa Masokani, ingine iko mahali panaitwa Ngalana, na zote ziko mbali na sehemu yetu.
According to James Chengo, 70 years old, the ever-thriving facility was built through collaboration between the local community, which provided land, labor, land, lead bricks, brought sand, and dug the foundation, among other materials, with Italian donors brought by former Kilome MP Tony Ndilinge, now late, assisting with finances.
Mimi naitwa James Chengo na nilichaguliwa kama mwandishi wa hii hospitali ikianza. Na tulipoanza hii hospitali 1986 tukatengeneza matofali, tukachoma na tukaianza. Tulipewa map na secretary alikuwa anaitwa wa Machakos Mwali. Tulipewa health center. Na wakati tulianza hii hospitali, mimi mwenyewe kama fundi nilianza kuiweka slab na nikaitengeneza mpaka 3 feet. Ndio tukaona donor kutoka Italy, wakatuma ni Honorable Dilinge, alikuja kumuua na wakapewa nini contract kule, wakawa hawakutosheka, ndio wakatuma Momela, wakaja wakatukuta, tukafanya value, tukaona hii inaweza kumalizika kwa 360,000. Wakatuambia watakwenda Italy. Kutoka pale wakachukulia usukani, tukitoa sand material yao ni kutoa nini mabati na mafundi, lakini leba ile ingine yote kitu ya nini ni ya community. Tukaendelea, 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 tukamaliza. Wakimaliza walitupatia barua ya handing over, wakatuambia hospitali ni yenu. Kisha kutoka pale Catholic walikuja wakatuomba rumu moja tu waingie watuhifadhi kwa dawa, kwa matibabu. Ndio ikaletwa yule daktari alikuwa anaitwa Kasanga. Kasanga akaendelea, akaendelea, akatoka, akaja mwingine Rasha Rasha. Wakati ya surveyor 1998, hii compound vile inatengenezwa ile surveyor kama ya community, si ya Catholic.
Na kutoka pale sijui ukora imeingizwa, sijui ni nani ameingiza ukora akawaambia, tukafukuzwa ile committee ilikuwako. Mimi ndio iko na document yote. Tukafukuzwa, ikachaguliwa nini community committee ya Catholic wenyewe. Ndio sasa wakaanza kuingia kwa nyumba ile nyingine. Tuliwapatia room moja, wakaanza kuingia kwa room nyingine. Na kwa hii minute book kuna pahali tuliagana na wao, wakitaka ku extend anything they consult us. Basi wakajiingilia wakafanya hii na hii. Sasa wakaanza kuingia kwa nyumba yote. Baadaye wakati wa Regina ndio tulipewa nini ya CDF ya kutengeneza hii nyumba ya kukaa daktari yule alikuja baadaye. Wakati nilikuwa na malalamishi sana, kaunti ikaanza kuingia, ndio Catholic ikaona hakuna nini, ikaondoka kabisa, wakakimbia. Wakati nilikuja, unaona maandishi yalikuwa hapa, tulikuja hapa tukaambia chief tutang'oa hii mara moja, tukanunua rangi kama community, tukasema hii ipanguzwe, hatutaki kuona Catholic hapa tena, sisi wenyewe community. Basi ikaanza kupakwa rangi. Kutoka pale tulikuta funguo ilikuwa inawekwa kwa ile nini gate, akatoroka. Kutoka siku hiyo hatukuona mtu tena kwa hii nini, akaenda kabisa. Kama ilikuwa mali yake angekuja tena kuangalia mali yake inafanyika nini. Basi na haja yetu ni tufunguliwe hii hospital iwe yetu, sababu hii ni mali ya community, si mali ya Catholic. Alikuwa anakaa hapa illegally na angekuja akaenda over kwa sisi kama alikuwa anataka kuondoka. Kilio chetu tufunguliwe hii hospitali iwe yetu. Hatutaki kunyanyazwa. Ile ufisadi inasemekana serikali moja ni hii. Huyu analeta ufisadi sababu background yake kama ni kwake, hii ground ingemesafua kama ya Catholic, na pahali iko ni yake hakuacha na registration yote na kila kitu kwa nini ni yake, ni freehold yake, lakini hii ni ya community. Tulikuwa na officer wa county kutoka Malili, akaja akaangalia compound yote na akatuambia ianze kufanywa clean ndio waone watafanya nini, sababu nini, ile participation, public participation imeisha, supplementary waone kama watafanya kitu, waanze kurenovate hii nini hospitali yetu. Wa kwanza alikuja akafanya kama miaka 3, yule mwingine akaja akafanya fanya akaondoka, mwingine akaja akafanya fanya akaondoka. Walikuwa na kwenda kama miezi 3, miezi 6 hivi hivi. Na Catholic walikuwa wanatumwa ni Catholic, si sisi. Kwa siku sijui ilikuwa inahudumia watu wangapi, 50, 60, 100 hivi, sababu hakukuwa na ingine hapa. Hii ndio ilikuwa tunahitajia. Sasa wana wanatibiwa masokani. Kama hospitali haifanyi kazi, kuna shida ya kuwa sisi tukitaka hospitali kutoka hapa lazima tuende masokani, na ni mbali kwa eneo hii. Na Ngalana imejengwa juzi juzi juzi, hii ikiwa dormant namna hii. Ngalana karibu karibu kwa mto, mkipitia pande ile mtaiona iko karibu kwa mto kule, na ni mbali sana kutoka kwa eneo hii. Kuna shida sana hapa, hata watu wakipelekwa hospitali wakati wasindikizwa na nini na wheelbarrow, sababu wanapelekwa mbali. Na hii hospitali kuna wengine walikuwa wakiletwa hapa wamekufa hapa hapa hapa, wakiwa hapa wakiwa wapelekwe pahali si nini, ni kama private hospital ya mwenyewe ilikuwa iendelee sawa sawa. Hii kitabu tulianza hospitali na hii kitabu waliokuwa tulianza hii 1998 89, na tulikuwa tunaendelea. Chairman wa hii hospitali alikuwa Samuel Ngwava na treasurer alikuwa Ruben Ngwaba, na tuliendelea na kujenga, tukaendelea na kujenga, tukiendelea na kujenga, tulikuwa tunafanya contribution kila sub location. Mumela ilikuwa inatoa 150 115 shillings, Masokani 280, Yote ukijumuisha inakuja 1600, na tunaendelea, matoleo yanaonekana hapa vile inaendelea, na tunaendelea tukifanya kwa hii 91 tukaendelea tukifanya mjengo ya hii hospitali. Ndio tulikutana na kamiti ile ilichaguliwa ya Catholic na tukaelezana wakitaka ku extend room nyingine waje watuombe ruhusa. Ndio saa ile tukaondolewa, ni chief akatuondoa, wakabaki wenyewe, ndio wakaingia kwa ile room nyingine kwa njia isiyo halali. Wakati donor alimaliza, alitupea hii barua handing over, kuonyesha hii ni mali yetu. Hii ilikuwa inaomba assistance na ministry tufanye assistance ma hospital ile ya nini dispensaries ile ya Kilome, na hii ilikuwa one of them. Hii memorandum tulikuwa tunapeleka kwa nini. Vile mnaona mashindano yamewachwa hapa keti huko ndani, ni shida kubwa sana kwa community, sababu hakuna ufunguo, haifungwi, haifanyi chochote. Vile mliona hata mahindi yalikuja kukamuliwa hapa ndani, ni watu hatujui ni wakina nani. Hii ni madhara kubwa sana kwa community, sababu watoto wakija wanaweza kujidunga na hii dawa, wanaweza kunywa, pengine wakakufa. Hii ni nini kubwa sana kwetu. Ombi letu kwa serikali ni hii dispensary ifunguliwe hii hospital, ndio turidhike, tutibiwe, tuwe tunasaidika. Hii sasa tunataka usaidizi hii renovatiwe, ifanye ni renovation, ndio tuwe na security ya hii. Sasa ikiwa namna hiyo ni kama nini soko, na ni kama nini vile mnasema ya waizi. Hii waizi wanaweza kuingia hapa, hata wanaweza kufanya chochote katika hii soko.
Reporting for the Kenya Digital News, my name is John Matavam.